وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. أما بعد، قال رحمه الله: الدفن وتوابعه. Tuko katika kuelezea bid'ul janaiz, mambo ya kizushi yanayofanywa misibani. Leo tunaanza na bid'a ya 80 chini ya anwani ad-daf'u wa tawabi'uhu, mazishi na yale yanayoambatana na mazishi. Kwa hiyo ni yapi ya bid'a yanayofanyika kwenye mazishi? Kule kumzika maiti, kuna mambo kadhaa ya bid'a yanafanyika. Jambo la kwanza ambapo ndiyo jambo la 80 kuanzia mwanzo wa silsila za hayo mambo yaliyozushwa. Kwa hiyo twende na nambari kama zilivyo. Jambo la 80, dhabhu aljamus inda usul aljinaza ila almaqbara qabla dafniha wa tafriq allahmi ala man hadar. Jamusi anahitaji Kiswahili nyati, kuchinja nyati. Inda usul aljinaza ila almaqbara qabla dafniha, pale jeneza au maiti anapofikishwa makaburini kabla ya kumzika panachinjwa nyati. Wa tafriqi lahmi ala man hadar, na kugawa nyama kwa wale waliohudhuria. Hii babu kubwa hii, kama inafanyika kweli, hakika watu wamekubuhu kwenye bid'a. Maana kumkamata nyati si jambo la maskhara, alafu anakwenda kukamatwa ili akachinjwe wapi? Makaburini. Yani inawezekana mtu akifiwa katika vitu anavyowaza napataje nyati. Ni msiba mwingine huo. Ni bid'a zinazofanyika kwenye baadhi ya maeneo na wanachuoni wamezitaja. Inawezekana humu mwetu hazimo hizi bid'a, lakini madamu wanachuoni wamezielezea, waliwahi kuzisikia ama waliwahi kuzishuhudia. Fi'lu dhalika bid'a. Kama kuna watu wanafanya hivyo, watambue kufanya hivyo ni bid'a. Ma hukmu aljamus au ma hukmu akli lahmi aljamus? Nini hukmu ya kula nyati? Halal au haram? Nyati, nyati jamani, nyati. Hamjawahi kula nyati nyinyi? Ng'ombe porini, ni ng'ombe pori eh? Japo ng'ombe pori na nyati ni vitu viwili tofauti, lakini pia naye ni ng'ombe pori. Wa min al-ibli ithnain wa min al-baqari ithnain. Kwa hiyo jamus analiwa pamoja na ukali wake, lakini analiwa. Bid'a ya 81, wad'u dami adh-dhabihati allati dhubihat 'inda khuruji al-jinaza min ad-dari fi qabri al-mayyit, kuweka damu ya kichinjwa kilichochinjwa wakati wa kutolewa jeneza kwenye nyumba ya msiba. Tumeona kwenye baadhi ya bid'a ni watu kuchinja kizingitini pale maiti anapotolewa ndani ya nyumba. Kwa hiyo bid'a hii imezaa bid'a nyingine, nayo ni kumwaga damu juu ya kaburi, damu ya mnyama yule aliyechinjwa kwenye kizingiti wakati jeneza linatolewa nyumbani. Kwa hiyo wanamchinja mnyama, damu inakingwa, wakishamaliza kuzika wananyunyiza ile damu kwenye kaburi la maiti. Kufanya hivyo ni bid'a. Kadhalika miongoni mwa bid'a adhikru haula sariri almayit qabla dafnihi, kuleta nyiradi adhkar pembeni mwa kitanda cha maiti kabla ya kumzika. Wanajua wanaofanya hivi wanafanya kwa namna gani, lakini bid'a hii nayo pia kwenye baadhi ya maeneo ipo. Bid'a ya 83, Al-adhanu inda idkhali al-mayyit fi qabrihi, kuadhini wakati wa kumtia maiti kaburini. Hii inawezekana mijini mwetu imo hii, kuadhini wakati wa kumtia maiti kaburini. Lam yathbut dhalika min rasulillahi au an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hilo halijathibiti kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam. Kilichothibiti nini? Bismillahi wa ala millati rasulillah, wanampokea wakati wanamweka kwenye mwanandani. Lakini kuadhini wakati wa kumshusha maiti kwenye kaburi, hili halipo. Hata swala yenyewe ya maiti haina dhana. Swala yenyewe ya maiti haina dhana, swala ya jeneza haina dhana. Sasa dhana inafuata nini kwenye kaburi? Bid'a ya 84, inzalu almayiti fi alqabri min qibali ra'si alqabri, kumteremsha maiti kaburini kupitia upande wa kichwa cha kaburi. Kaburi ndio hili eh? Sawa sawa. Tulivyosoma maiti anateremshwa kwa upande gani? Huku au huku. Huku ni upande wa miguu akilazwa, na huku ni upande wa kichwa, anaelekezwa kibla akiwa amelazwa kwa ubavu wake wa kulia. Kwa hiyo sunna tulivyosoma ni vipi? Anaingizwa kwa upande gani? Upande huu wa miguu, na kichwa ndio kinatangulia. Sasa katika bid'a ni kumshusha kwa upande huu, sio kwamba labda kuna dharura huko hakuwezekani au hakuna sehemu ya kusimama au maksudi tu watu wanamleta kwa upande wa kichwa, wanamtumbukizia kwa upande huo. Kufanya hivyo ni bid'a. Lakini huenda baadhi wanaofanya hivi wanafanya kwa kutokutambua kwamba maelekezo ya Mtume hayako hivyo. Huenda wakawa na dharura, lakini watu wanatakiwa wajifunze, maana mazishi ni bid'a, ni ibada. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate utaratibu tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa wale wanaofanya kwa kutokujua huenda wakapata dharura, lakini wanaokusudia kuikhalif sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakika wanavyofanya sivyo. Bid'a ya 85, ja'lu shay'in min turbati al-Husayn alayhi salam ma'a al-mayyit 'inda inzalihi fi al-qabri, kuweka kidogo udongo wa Hussein pamoja na maiti wakati wa kumshusha kaburini. Wanatafutwa kidongo anawekwa nacho kile wakati anashushwa kwenye mwanandani. Limadha? Kwa sababu wanaofanya hivyo wanaamini liannaha amanun min kulli khawf, kwa sababu ukizikwa na hicho kidongo utakuwa salama na kila kitisho cha kaburi. Yani kama ni adhabu ya kaburini, hata kama unastahiki, ukitiliwa tu kidongo wewe umeshasalimika. Kama ni muovu ulikuwa uadhibiwe kaburini kwa baadhi ya maovu yako, ukitiliwa tu kidongo khalas, fa anta fi amnin wa aman, uko kwenye amani. Na taban dhahiri ya hili ni itikadi za Kishia ambao wanamtukuza Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma fauqa ya manzila yake halisi. Taban ni mjukuu wa Mtume, ni katika masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mja mwema, lakini haifai kumtukuza zaidi ya manzila aliyopewa na sheria. Hata mtume mwenyewe haifai kumtukuza mpaka ukamtoa kwenye utume, wachilia mbali asiyekuwa mtume. Na mashia daraja waliompa Al-Hussein inawezekana hawajui, walimpandisha mpaka kufikia daraja ya uungu. Ndio wanayemuita wakati wanaomba mambo yao, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Bwana Mtume anasema la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, inma ana abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msinisifie mpaka mkachupa mipaka, kama walivyofanya manasara kwa Isa mwana wa Mariamu, wakasema ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Msifike huko, hakika mimi ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, laisa illa, hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo Shia walimtukuza mno Hussein, wakamtoa katika sifa za ubinadamu, wakamvalisha sifa za uungu.
Yani angalia mchanga tu, yani uko huo mchanga unaotoka Karbala, kwamba ukizikwa nao wewe khalas umesalimika na adhabu. Na huenda hii ikawa ni itikadi, kama utasalimika na adhabu za kaburini utasalimika pia na adhabu ya moto, hata kama ulikuwa wa motoni. Naudhu billahi min hadhihi albid'a wa min kulli albid'i. Bid'a ya 86, farshu arramli tahta almayit lighairi darura, kutandika mchanga au udongo chini ya maiti pasi na dharura. Ili tuelewane vizuri, kipengele kinachofuata kitabainisha zaidi. Lakini kwenye hiki kipengele au bid'a ya 86, inawezekana ardhi ambayo tunazika ni ardhi kame ya kupasuka pasuka au namna yote vile. Kwa hiyo huenda baadhi wanaada wanapochimba kaburi wakachimba mwanandani, wanaleta mchanga tofauti na ule uliotoka kaburini, wanautandika kwenye mwanandani, kwamba angalau walalie mchanga laini. Huenda wengine wanaleta mpaka mchanga wa baharini, mchanga safi mweupe ule. Kwa unapitishwa ule mchanga kwenye mwanandani ili akilazwa maiti alalie mchanga safi. Alafu mnamfinika na mchanga gani? Wa baharini wowo au mfinika na ule ambao umetoka kaburini? Kwa hiyo ni bid'a ambazo baadhi ya watu huenda wakawa wanazifanya. Farshu ramli, kumwaga mchanga au kokoto au mfano wa hicho chini ya maiti, yani kwenye mwanandani, lighairi dharura, pasi na dharura. Ndio maana sahaba alihusia, msieke baina yangu na mwanandani chochote. Ni mfano wa mambo haya, msieke baina yangu na mwanandani chochote. Kwa hiyo panapochimbwa mwanandani, kinachofuata ni maiti. Na wanaposema chochote hawakusudii sanda, kwa sababu sanda ni sehemu ya maiti tunapokwenda kumzika. Lakini wasia kwamba msiweke baina yangu na mwanandani chochote, iwe ni mchanga au kingine chochote. Ama sanda hapana, haingii katika muradi huo. Bid'a ya 87, ja'lu alwisadati au nahwiha tahta ra'si almayyit fi alqabr. Hili tunalifanya hili. Ja'lu alwisada, kuweka mto pilo, au nahwiha au mfano wake, tahta ra'si almayyit fi alqabri, chini ya kichwa cha maiti kaburini. Sawaan mto huo uwe ni wa mchanga, uwe ni wa kitambara, uwe ni wa kitu chochote, almuhimu mto. Kufanya hivyo ni bid'a. Jamani, tunawekea mito ya mchanga, wakimwacha hivi hivi kichwa chake kitapinda sana. Kipinde. Kwani ule mwanandani unahisi unamtosha? Si umembana ule mwanandani? Mbona hatumuhurumii kwenye ule mwanandani? Kaburi lenyewe pia tunamwekea mchanga. Yaani huku juu kuna mzigo tani nzima, alafu tunamuonea huruma eti kichwa kimepinda, itakuwaje? Kwa hiyo tumweke kichwa vizuri, alafu tumwagie mchanga. Adafnu ibada, kuzika nini? Ni ibada. Mwanandani anatakiwa awe flat, alafu unamlaza pale maiti, hata kama kichwa chake kitangukia hivi, laysa fi dhalika bas. Endeleeni kuzika. Yule hayuko hai jamani, alishakufa. Na namna bora ya kumstiri ni ile tuliyoelekezwa na sheria, sio ile ambayo tunaona sisi tukifanya tutakuwa tumemhurumia. Kwa hiyo kuweka mto au mfano wake chini ya kichwa cha maiti kaburini pale kwenye mwanandani ni bid'a. Kadhalika rashu ma'il wardi ala almayyit fi qabrihi, kumwaga maji ya manukato yale, hasa manukato yale ya kwenye chupa kubwa zile kama za Sprite. Kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo, maiti akishazikwa pale wanamwaga marashi, au kabla haja finikwa kwa mchanga, akiwa amewekwa kwenye mwanandani wanamwagia marashi. Marashi kama yanatumika ni kwenye sanda, na ndivyo alivyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama kuja kumwagilia marashi makaburini, hilo halijathibiti katika maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika miongoni mwa bid'a nambari 89, ihalatu alhadirin at-turaba bidhuhuri al-akuffi mustarji'in, ni wale waliohudhuria kumwaga mchanga Kwa migongo ya viganja vyao, ile hali wanaleta listirja, yani wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi mara nyingi tunatumia beleshi au shepe, sijui chepe au shepe, ma huwa sahih? Chepe. Inatakiwa turudi jamani kwenye kamusi hii. Mikoa, kila mkoa yani una namna yake ya kuita, sijui mwenye haki nani. Ala kuli hali, hiyo hiyo tunatumia mabeleshi hayo, lakini pia kutumia mkono inafaa, na inaonekana hapo awali sana walikuwa wanatumia mikono kuliko hayo mabeleshi. Kwa hiyo kwa mashia kama alivyoeleza shekhe kwamba haya madhehebu ni madhehebu ya Shia al-Imamiyya, na huenda wanafanya hivi kama walivyoeleza wanachuoni, yani kwa maksudi ili wapingane tu na Ahlus Sunna wal Jamaa, ambao Ahlus Sunna wal Jamaa wanafuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama una mwaga mchanga kwa mkono, basi unatumia tumbo la kiganja chako, sio mgongo. Lakini wao wanasukuma mchanga kwenda kaburini kutumia matumbo ya viganja vyao, na wakati huo wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hata kama wanabeba hivi, alafu wanatumbukiza kwenye shimo la kaburi. Kufanya hivyo ni bid'a. Labda mtu awe mkono wake huku mbele una dharura, kwa mfano, ndo anaweza akatumia, lakini katika hali ya kawaida mwenye dharura kwenye tumbo la kiganja inawezekana hata huo mchanga pia asiushike. Lakini hawa wanafanya maksudi bila dharura yoyote. Kikubwa ni kwenda kinyume tu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mtu aliwahi kuwa Shia hapa, angalau atueleze hili kwa undani kidogo, sio aibu jamani, utatupa ilmu. Hakuna aliwahi kuwa Shia? Alhamdulillah, Ahlus Sunna wal Jamaa, masha Allah. Allah atupe thabati kwenye sunna. Hawa watu wana vitu vingi vya ajabu ajabu kwa kweli, katika yale ambayo tumeendelea kuyasikia. Hata tarawih hawa hawaswali bana, tarawih hawaswali wanavyosema, sijajua kwenye misikiti yao kwa nini hawaswali. Wanasema hii ni bid'a ya Umar ibn al-Khattab. Bora ingekuwa bid'a ya mtu mwingine, lakini Umar mwenyewe hatumtambui, alafu ndio katuletea ile dubwasha. Kwa nini tuswali tarawih kujichosha? Sisi hatumtambui Umar, hatuyatambui yale pia yaliyokokotezwa na kusisitizwa na Umar ibn al-Khattab. Taban si bid'a ya Umar na wala si bid'a kuswali tarawih, lakini hakadha ni uadui tu ambao umestakiri katika nyoyo zao. Bid'a ya 90, qira'atu minha khalaqnakum fi al-hathwati al-ula wa fiha nu'idukum fi ath-thaniya wa minha nukhrijukum taratan ukhra fi ath-thalitha. Kusoma aya hii kwa mafungu matatu wakati wanamwaga huo mchanga kaburini. Mtu anapochukua ile funda la kwanza, minha khalaqnakum, funda la pili wa fiha nu'idukum, funda la tatu wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Khalas, yani kufanya hiyo mara tatu ni sunna, ala alaqali, kwa uchache mara tatu. Lakini hii minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ni aya sahihi na maana yake ina mnasaba na hicho kinachofanyika, lakini hatujaelekezwa tuisome hapo kwa namna hiyo. Kutokana na ardhi tumekuumbeni, katika ardhi tutakurudisheni, kutoka kwenye ardhi tutakutoeni mara nyingine. Naam, wa fiha nu'idukum, ndio kuzikwa huko. Lakini hakuna maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba tusome aya hii tukiwa tunalifukia kaburi. Bid'a ya 91, alqawlu fil hathwati alula. Wengine wamekwenda zaidi ya hapo, wanasema pale wanapomwaga mwago wa kwanza mchanga kaburini, bismillah, wanasema bismillah. Wa fi thania, mwago wa pili, almulku lillahi, ufalme ni wake Allah. Mwago wa tatu, alqudratu lillah, uwezo ni wake Allah. Wakimwaga mara ya nne wanasema alizzatu lillah. Mara ya tano alafu walghufranu lillah. Mara ya sita arrahmatu lillah. Mara ya saba kibwagizo, kullu man alaiha fan. Na wengine kibwagizo chao minha Khalaqnakum. Jamani, kwa staili hii ndio maana tunajua hivi vitu vilikuwa vinakwenda kwa tabu sana hapo zamani kidogo. Yaani kwa vitu hivi, manake kama huna hivi vitu uziki, wewe unashikaje ni shepe au ilo beleshi na hujui huu utaratibu kwamba ukimwaga ile ya kwanza upige bismillah, ya pili mshasahau, hakuna mzikaji hapo. Yaani kwa utaratibu huu hapa hakuna mzikaji. Bismillah, Almulku lillahi, alqudratu lillahi, alizzatu lillahi, wa mpaka kullu man alaiha fan. Watazika wenyewe tu wazee. Huu ni mfano mmoja tu katika urasimu mwingi uliotiwa kwenye ibada ya mazishi. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kweli ni jambo kubwa, haliwezi kusimamiwa na kufanywa isipokuwa na watu maalum. Yaani kuna shekhe huyo wa kijiji, kama kasafiri lazima watu waende kijiji cha jirani wakamchukue shekhe wa huko. Mazishi hayaendi, pawe na watu patakavyokuwa, lakini madam shekhe hayupo خلاص. Na shekhe akija anaingia kwenye private room, chumba maalum, sanda anapelekewa huko na sindano tatu na pakti vile vibunda vile vya uzi vile vitatu. Utasema ashona kanzu, kumbe hiyo kuunganisha ni kiuzi kimoja tu papa, خلاص. Shehe atajifungia huko nusu saa, kumbe wanabana tu mara moja, alafu wanaanza kutia story, wanasoma tu muda. Si haya jamani, sanda tayari, njooni mchukue, imekunjwa kunjwa hivi eh? Wanakwenda kuifungua wenyewe huko kwa kumtia maiti. Kwa hiyo anatolewa maiti tayari ashakafiniwa, hamjui ilianzaje ilimalizikaje. Kila siku tunakuwa waoga, kumbe ni kuchana tu majora, ukavilaza vitambara ukamfinika maiti, خلاص, hakuna kubwa. Ndio maana sunna ilivyoanza kusomwa watu wakawa wanayabainisha haya, au wazee walikereka. Wako vijana waliopindishwa midomo, wengine wakanyamazishwa, mtu kabaki amma baad, mdomo hautingishiki. Lakini sasa hivi mashaallah tuko katika neema. Hivi panatokea kweli msiba kwako ushindwe kuusimamia? Ikiwa mpaka mke wako umeruhusiwa kumuosha, wewe mwenyewe tu unaruhusiwa kumuosha. Ukishaweza kuosha unashindwa na nini tena cha kutisha zaidi ya hicho, kama kuna cha kutisha? Kwa hiyo ni ibada kama zilivyo ibada nyingine, zina uwazi, zinafundishika, zinatekelezeka. Lakini vitu hivi vya kizushi vilivyotumbukizwa kwenye ibada hii pamoja na ibada nyingine, ndiyo sababu ya watu kuona kwamba haya mambo ni magumu, hayafanyiki isipokuwa wanapokuwepo watu maalum. Na mara nyingine unaweza ukashirikiana na hao wazee wakongwe, mwenyewe una fiqhi yako, umesoma AHKAMUL~JANAAIZ, kila unapotaka kufanya warekebishwa, sio hivyo, sio hivyo, asubiri, sio hivyo, mpaka mazishi yakisamalizika unarudi kwenye kitabu, ala, hebu ngoja nikahakiki vile walivyokuwa wanasema wazee ndo sawa au ilivyo kwenye kitabu. Yaani wao wakuona hujui, kumbe wao ndo hawajui jinsi mazoea yalivyo tamalaki. Bid'a ya 92, qira'atu as-sab'i sura al-Fatiha wal-mu'awwidhatayn wal-ikhlas idha jaa qul ya al-kafirun inna anzalna. Panasomwa hizi sura saba hizi, halafu anasomwa hii dua: Allahumma inni as'aluka bismika al-azim wa as'aluka bismika alladhi huwa qiwamuddin wa as'aluka wa as'aluka wa as'aluka wa as'aluka bismika alladhi idha su'ilta bihi a'tait wa idha du'ita bihi ajabta rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Israil, mpaka mwisho wa dua. Kullu dhalika inda dafni almayit, haya yote yanafanyika wakati wa kuzika. Sheikh anasema inatosha kuwa hili halijathibiti kuona kuna jina Israeli kwenye hii dua. Rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil, hapa tena wa Uzrail na Israeli mtoa roho. Anasema hii kutajwa Israeli maana yake hii dua haipo.
Maana jina Israil halijathibiti kwamba ndio jina la malakul maut, bali jina lake ni kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, anaitwa malakul maut, malaika mtoa roho, malaika wa mauti. Kwa hiyo huu ni uzito watu wanaendelea kuwekeana, kufanya hivyo ni bid'a. Bid'a ya 93, qira'atu fatihati alkitab 'inda ra'si almayit wa fatihati albaqara 'inda rijlaihi. Kusoma suratul Fatiha upande wa kichwa wa maiti. Ndio sheikh kwenye mwanandani anakuja shekhe yule wa talakini, anachutama huu upande wa kichwa, anampiga maiti suratul Fatiha. Alafu anakuja upande wa miguu anampiga maiti mwanzoni mwa suratul Baqara aya kadhaa. Wanajua wenyewe wanaishia wapi, lakini kufanya hivyo ni bid'a. Bid'a ya 94, qira'atu alquran 'inda ihalati turabi 'ala almayit, kusoma Qur'an wakati wa kumwaga mchanga kaburini. Yamepita mfano wa hili. 95, talqinu almayit, kumlakinisha maiti ambaye hawezi kutamka, ile inayoitwa talakini, nayo pia ni bid'a. Talqinu almayit bid'a, kusoma talakini kaburini ni bid'a. Talqin, kulakinisha, na maiti hawezi kutamka mpaka alakinishwe. Kwa hiyo ukiangalia tu jina lenyewe linakataa kusomewa mfu hayo maneno, sababu talakini kulakinisha manake unasema ili unayemsemesha apokee, aitikie kama unavyosema. Hii ndio talakini. Sema babun, mlango. Wanafunzi, babun, mlango, ndio talqini fi asli lugha al-arabia. Kwa hiyo kile kinachofanyika makaburini kama alivyoeleza Imamu Sanani kwenye Subulu Salam, talakini hiyo ya makaburini haijathibiti. Iliyothibiti ni ipi? Ni ile talakini ya kumtamkisha anayetokwa na roho aseme la ilaha illa Allah, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinini wale wafao miongoni mwenu kusema la ilaha illa Allah. Hii talakini pia ni majanga mengine ambayo tumetumbukiziwa ili kutia uzito katika mazishi. Maana katika ratiba zinazopangwa kabla ya watu kwenda kuzika, kwa wale wenye utaratibu huu wa bid'a, ni lazima pia aandaliwe mtu wa talakini. Na kuna baadhi ya miji haandaliwi, automatic ameshajiseti. Yani panapokuwa na msiba lazima aende, na asipoenda atawakilisha mtu. Kwa hiyo watu tu baada ya mazishi, yuko wapi Sheikh Shafi? Sheikh Shafi karibu. Kama Sheikh Shafi hayupo, ana kijana wake. Nipo hapa kijana wake, haya karibu. Kijana anakwenda na kitabu kile cha rangi ya udongo, anaanza kushusha material. Na mara nyingine hivyo anavyosoma na ilivyoandikwa ni vitu viwili tofauti, ili mradi tu kutarazaki. Maana kinachotafutwa ni riziki. Jamani, ile talakini sio bure, ile talakini ile sio bure, ile hela. Na bidaa nyingi huwa sio bure, bidaa nyingi sio bure. Yaani usipompa hela msimamiaji wa bid'a, hiyo bid'a nzima utaitolea hela. Katika yote tuliyoona ya bid'a, kuna bid'a ya bure hapa? Maana hata hao wanaosoma makaburini, wachilia mbali hii talakini, wana fungu lao. Na kama hawana fungu, hawa wakitoka hapa, hawa watu hivi wakitoka hapa, lazima warudi msibani wakale, lazima yani, hata kama hujawapa hela. Yani ukishasikia hii minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, hawa lazima warudi nyumbani, hakuna namna. Kwa hiyo gharama iko pale pale. Nasallallahu salama. Bid'a ya 96, nasbu hajaraini ala qabri almar'a, kuweka mawe mawili kwenye kaburi la mwanamke. Kuweka mawe mawili kwenye kaburi la mwanamke. Taban Bwana Mtume iliwahi kutokea akaweka jiwe moja lakini juu ya kaburi la Uthman ibn Mad'un, akasema ataallamu biha qabra akhi, ni alama ya kujua kaburi la ndugu yangu. Na wakati tunasoma hayo tulieleza kwa kina, lakini kuna baadhi ya watu wana utamaduni huu, yani kama aliyekufa ni mwanamke lazima tuweke mawe mawili, bid'a.
Kadhalika katika bid'a nambari 97, arithau aqiba dafni almayit inda alqabri, kufanya rathaa, maombolezo yale ya kutaja mambo ya maiti, kumsifia baada tu ya kuzika, tena huko huko makaburini, bid'a. Bid'a ya 98, naqlu almayit qabla ad-dafni au ba'dahu ila almashahidi sharifa, kumpeleka maiti kabla ya kumzika au baada ya kumzika. Kama baada ya kumzika sio yeye, ni wale waliokwenda kumzika sasa. Ila almashahidi asharifa, yani kumpeleka labda kwenye yale makaburi ya masharifu, maeneo yale yanayotukuzwa. Na hii ni bid'a ambayo iko kwa Mashia kama alivyoeleza mtunzi hapa. Bid'a ya 99, sakanu inda almayit ba'da dafnihi fi baitin fi turbatin au qurbaha. Asakanu inda almayit ba'da dafnihi fi baitin fi turba au qurbaha, yani kuhamisha makazi, kukaa kule kwa maiti baada ya kumzika kwenye nyumba. Mtu anakaa kwenye mchanga, labda anaacha kitanda au karibu na mchanga. Yani wanaorudi nyumbani wanabadilisha staili ya maisha yao pia pale wanapoishi. Watu hawakai tena barazani, hawakai kwenye tiles, wanakaa chini kabisa, kwamba tuko katika siku za huzuni. Kwa hiyo mambo ya anasa ya kulalia kitanda bado mapema. Bid'a ya 100, imtina'uhum min dukhuli albayt idha raja'u min ad-dafni hatta yaghsilu atrafahum min athari almayyit, watu kugoma kuingia ndani ya nyumba baada ya kutoka mazishini mpaka wajioshe mikono. Eti kutokana ndo wanaondoa zile nuksi za maiti wale waliyembeba, wanaosha nini? Mikono. Na inawezekana labda kwenye geti pale maji ya moto moto yale, ili zile athari zitoke haraka haraka. Yani kama ni kusafisha tu mkono, labda umeingia vumbi lile, laysa fihi basi. Bid'a ya 101, wad'u at-ta'ami wash-sharabi 'ala al-qabri liyakhudhahu an-nas. Matambiko sasa haya, kuweka vyakula na vinywaji makaburini ili watu wakachukulie huko makaburini. Haya si mambo ya mizimu tena, manake waachilia mbali kugawa, wanaweka pia, alafu watu watakwenda kuchukua wenyewe. Taban haya ni yale makaburi mara nyingi unakuta yaliyojengewa vibanda kabisa. Inawezekana pamejengwa nyumba kama hii, ndani kuna kaburi hapo. Watu wanakuja wenye sadaka zao wanaacha hapo, walioweka nadhiri zikitimia, kama wanaleta mabuzi, magombe, wenyewe wanasema wanamletea shekhe, lakini yote ile inakuwa ni mali ya mlinzi. Watu wakileta pesa, yeye ndo anayezipora. Wakija baadaye, Sharifu kweli kachukua pesa, alhamdulillah. Pesa akazifanya nini kaburini pesa? Na haya mambo yako baadhi ya miji mpaka leo Tanzania na nje pia ya Tanzania, bado kuna watu wanaabudu makaburi. Kwa hiyo katika yale yanayofanyika ni kuweka vyakula na vinywaji makaburini ili watu wakachukue huko makaburini. Chanu wenyewe wanaita nini? Chanu, eh? Chanu. Chanu kama ile mnaita kombe sijui. Lakini chanu cha shetani hiki kinapelekwa mzimuni. Msinia mkubwa umewekwa aina kadhaa ya vyakula. Watu wapeleka mzimuni, ambiwa chanu cha shetani. Hakiliwi na shetani. Shetani ataka mkate wa kumimina. Ana vitu vyake anavyokula, mifupa na mfano wa hivyo. Na mara nyingi ukienda vijijini huko maporini, unaweza ukashangaa umefika sehemu chini ya mti mkubwa, wakutana na sinia kubwa imefunikwa kawa. Ukifunua hivi biriani ngamia. Ile sema bismillah alafu piga kama una moyo. Bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi sama. Riziki hiyo amekuletea Allah azza wa jalla. Na mara nyingi zinafanywa hivyo. Kwani hizo nazi zinazopasuliwa njia ya panda watu siwachukua wakala na muhogo. Mtu kachukua nazi yake njia ya panda ananuia pale pap, alafu anaondoka. Shetani ndo anayekula ile nazi. Zile zaliwa na watu tu, zaidi ndege, wadudu, wanyama, khalas.
Kwa hiyo katika bid'a ni kuweka chakula na vinywaji makaburini ili watu wakachukulie huko. Bid'a 102, as-sadaqatu 'inda al-qabri, kutoa sadaka makaburini. Na hii bid'a mimi nimeishuhudia. Yaani unakuta watu wamekwenda kutembelea makaburi mara nyingi kwenye maeneo ambayo watu wana kawaida kwamba labda siku zaidi ndio wanaenda kutembelea makaburi. Kwa hiyo watu wanajua kabisa mara nyingi baada ya kupata chai saa 4 hivi saa ngapi ndio watu wanaelekea huko. Kwa hiyo utakuta watu wanabeba vyakula, wale watakaowakuta kule ndio watakaowapa hiyo sadaka, wakiwa wanamtolea huyo aliyekwenda kumtembelea. Kufanya hivyo ni bid'a. Kama wewe ni mwana unamtolea sadaka babio mamio, laysa fi dhalika bas, lakini kuipeleka makaburini mpaka ukawa huo ndio utaratibu ni bid'a. Kadhalika katika bid'a nambari 103, sabbu alma'i 'ala alqabri min qibali ra'si thumma yaduru alayhi wa sabbu alfadili ala wasatihi, kumwaga maji juu ya kaburi upande wa kichwa hiki cha maiti, kisha mtu anazunguka na yale maji yanayozunguka kaburi. Wasabbu alfadili ala wasatihi, alafu yale yaliyobakia maji ya mwisho mwisho anayamwaga pale katikati. Huu utamaduni na sisi tunao wa kumwagilia maji juu ya kaburi. Hebu niulize, kwa nini huwa tunafanya vile? Ha? Kwa nini tunamwagilia maji juu ya kaburi? Kumwagilia maji juu ya kaburi hakuna ubaya, lakini kwa sababu pale panapokuwa na jua kali, alafu labda ni ardhi ya vumbi na kuna upepo, ule udongo uliopo juu ya kaburi baada ya upepo inawezekana ukasambaratika ukatawanyika. Kwa inawezekana pale pakamwagiwa mwagiwa maji ili kuutuliza ule udongo pale angalau kwa muda fulani. Lakini leo kuna mvua, hii ni ardhi ile topetope mbichi kabisa, tumemaliza kuzika na sisi tunaleta maji yetu ya juu. Ya nini haya maji? Hebu niambieni nyinyi, haya maji huwa lengo lake hasa ni nini? Ndio tunampoza maiti kwa sababu kaanza kuadhibiwa, au ndio tunampa akiba ya maji atakunywa kwenye maisha yaliyosalia? Amadha laisa dhalika waridan, hilo halijathibiti. Haya ndiyo mambo ya bid'a aliyoyaorodhesha shekhe yanayofanywa kwenye mazishi na yale yanayohusiana na mazishi. Bid'a ya 104 chini ya anwani at-ta'ziyatu wa mulhaqatuha. At-ta'ziya kupeana pole sasa, Tanzia wa mulhaqatuha, na yale yanayoambatana na tanzia. At-ta'ziya, tanzia, sijui nani kachukua kwa mwenzake. Katika bid'a chini ya kipengele hiki nambari 104, at-ta'ziyatu inda al-quburi, kupeana pole makaburini, tanzia makaburini. Taban kumpa mtu pole makaburini hakuna ubaya, lakini kuna watu wametengeneza kuwa hiyo ni ada, sehemu ya kupewa pole ni kaburini tu, nje ya hapo. Bali wengine hutengeneza utaratibu maalum kwamba huyu pole lazima tukampie makaburini, pale ndo anapopata hasa uchungu wa msiba. Jamani, pole hutolewa popote, madamu tu bado ni kile kipindi ambacho kwa kawaida msiba unakuwa bado haujasahaulika, mtu anaweza kupewa pole. Kadhalika katika bid'a alijtimau fi makanin lit'azia, matanga sasa haya, Kukusanyika sehemu maalum kwa ajili ya kupokea tu pole. Mnakusanyika sehemu maalum kwa ajili ya kupokea pole, rambirambi ndio Waswahili wanasema rambirambi au rambirambi ni kitu gani? Mara nyingi naona rambirambi wanataka hela huwa. Allahu aalam. Lakini alijtimau fi makani ta'zia au fi makani lit'azia, kukusanyika sehemu maalum, wale wafiwa wakawa ndipo walipo pale wanawasubiri watu wawajie kwa ajili ya kuwapa pole, ni bid'a. Na hili sijui tuliachaje hili, maana limetung'ang'ania, hakuna tofauti na mwana sunna na asiyekuwa mwana sunna. Tulieleza kwamba imefika wakati kwenu pakifiwa asubuhi, alafu jioni uonekane kijiweni, Unakunywa kahawa, unakunywa chai. Utaambiwa mwana unalana wewe. Wapatapi ujasiri wa kwenda kijiweni na kwenu kuna msiba? Kumbe hata zaidi ya kunywa kahawa ni ruhusa. Yaani mshazika jamani, si mshamaliza? Mwenye duka lake akafungue duka, mwenye safari yake aende, watakaokutana wewe huko watakupa pole, lakini yawezekana jamii itakuona wewe mtu ajabu, kama vile msiba hujakuuma au wewe ndio ulomroga. Patakuja dhana mbalimbali, lakini ndio tushazika. Nini kimebaki jamani? Maana ni mambo mane tu: kuosha, kukafini, kuswalia, kuzika. Tushamaliza. Utaratibu watu wanatakiwa watawanyike, waendelee na shughuli zao. Na ni kipindi ambacho watu wanakuwa wamehuzunika kweli, wengine mpaka wanakosa nguvu za kufanya mambo yao, lakini ruhusa kufanya kwa yule ambaye ana ubavu wa kufanya, ruhusa kufanya, wala asionekane mtu wa tofauti. Baadhi ya wanachuoni wanasema lau tutafiwa na wake zetu hatuwezi kupitisha usiku mmoja bila ya kuwa na mke, lazima tuoe tena. Jaribu sasa wewe uone. Yaani umefiwa asubuhi, jioni wajitia jiko. Ndugu zako wote hawaji, tutakuja sisi tu marafiki zako, lakini ndugu akanyagi mtu. Kwanza hueleweki, kuna msiba leo unaenda kuoa, na mengine mbalimbali ambayo jamii inaona ni uchuro kuyafanya hayo wakati sheria imeruhusu. Bid'a ya 106, tahdidu ta'ziya bi thalathati ayyam, kuweka ukomo wa kupeana pole kwamba ni siku tatu tu, baada ya hapo hamna tena pole. Pole siku tatu hapana. Hata siku ya 4 ya 5 umekutana na mtu anaweza akakupa pole. Bid'a ya 107, tarku alfurushi allati tuj'alu fi baiti almayyit lijulusi man yati ila at-ta'ziya fayatrukunaha kadhalika hatta tamdiya 7 ayamin thumma ba'da dhalika yuzilunaha. Hili pia tunalo hili, ndo kule kule kwenye matanga eh? Kuacha vitandikwa magodoro ambayo yametandikwa au vitandikwa vilivyotandikwa kwenye nyumba ya msiba ili wakae wale wanaokuja kutoa pole siku 7. Majamvi yatatandikwa asubuhi kwa usiku, baada ya siku 7 ndiyo yanaondolewa. Ili tutafanya ni bid'a pia kufanya hivyo ni bid'a. Allah atutie nguvu, lakini ndio jamii zetu hizo. Wewe umefiwa alafu watu wasikuone kwenye jamvi la msiba huwezi ukaeleweka. Asubuhi uonekane pale, mchana uonekane, usiku uonekane. So unashinda tu, unalala. Lazima ulale pale, baridi baridi, joto joto, mbu mbu. Hadi kuendelea kujitesa jamani. Katika bid'a vile vile at-ta'ziya ni kupeana pole tanzia kwa maneno haya: a'dhama Allahu laka al-ajra wa alhamaka as-sabra wa razaqana wa iyyaka ash-shukra fa inna anfusana wa amwalana wa ahlina wa auladana min mawahibi Allahi azza wa jalla al-haniyya wa awarihi al-mustawda'a matta'aka bihi fi ghibtatin wa sururin wa qabadahu minka bi ajrin kabir as-salatu war-rahmatu wal-huda in ihtasabta fasbir wa la yuhbit jaza'uka ajraka fatandam wa'lam anna al-jaza' la yaruddu shay'an wa la yadfa' huznan wama huwa nazil fakaanqadi. Jamani, tanzia haina maneno maalum, lakini bora zaidi ni kuyatumia yale aliyoyatumia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini maneno yoyote ambayo ni kumpa pole mfiwa, ruhusa. Sasa kama kuna kitu watu wanatakiwa wadumu nacho katika tanzia ni kile alichokuwa anakifanya Mtume. Kinyume na hapo, tumia maneno yoyote ambayo unaweza ukatumia. Poleni, tunatumia siku hizi poleni, poleni kwa msiba. Bwana Mtume alimpa nani pole kwa staili hiyo?
Alikuwa anawaambia ahsana Allahu ajrakum wa azaakum wa ghafara limayitikum. Sasa watu kujiwekea dua tena ndefu ikawa inahifadhiwa kwamba lazima usome hiyo, utaratibu huo utakuwa ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii imetajwa hapa na Sheikh akasema kuwa ni bid'a kwa sababu imekuja kwenye hadithi dhaifu, na baadhi wanaihifadhi na wanatumia wakiamini kwamba ni katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini imekuja katika hadithi maudhu', yani hadithi dhaifu iliyopitiliza kwenye udhaifu wake. Bid'a ya 109, at-tazia bi inna fillahi azaan min kulli musiba wa khalafan min kulli fa'it fabillahi fathiqu wa iyyahu farju fa innal mahrum man hurima athawab. Hii ni dua nyingine ambayo wanaamini imethibiti kwa Mtume na haijathibiti, hadithi yake si sahihi. Inna fillahi azaan min kulli musiba wa khalafan min kulli faitin fabillahi fathiqu wa iyyahu farju fa innamal mahrumu man hurima athawab. Hatuzifasidi hizi, ibaki kwamba ni bid'a kudumu na dua hizi tukiamini kuwa ni maneno ya Mtume. Bid'a 110, ittikhadhu ad-dhiyafa min at-ta'ami min ahli al-mayyit. Hili tunalo, ittikhadhu ad-dhiyafa min at-ta'ami min ahli al-mayyit, kujifanya sisi wageni tukashukia kwenye nyumba ya misiba ili pale tukirimiwe chakula. Ittikhadhu dhiyafa, kuchukua ugeni wa chakula kutoka kwenye nyumba ya msiba. Yani watu wanahamisha majeshi pale, majirani wote hapo, na nani sijui hapo. Hela inatokea wapi? Kwenye mfuko wa hao wafiwa. Kwa hiyo wana misiba miwili, msiba wa kuondokewa na mpendwa wao na msiba wa kuondokewa na hela zao, maana hela zao zitatumika. Kwa hiyo tusiwe sababu ya msiba wa pili, bali maelekezo jirani na wengine wawafariji wafiwa kwa kuwaandalia hata chakula na kuwapelekea, wakiendelea kuwadembeleza kwa lugha laini, kule nini mpango wa Allah wa hakadha. Lakini leo wewe ambaye huna msiba ndio unakwenda msibani eti kwa lugha ya kumfariji mfiwa, uzungumze naye uongee naye, alafu unampiga chai, utamia hapo, cha mchana utalia hapo, na usiku pia hapo hapo. Tena kuna baadhi ya familia zimepitiliza, wanahama nyumba nzima, yaani pale kwao hapapikwi. Tatu msibani tatu, saba msibani saba, tena wanachakarika, nyanya atakata, utafikiri kaleta yeye. Nasallallahu salama. Huu ndio unaitwa ushirikiano, eh? Jamani, vipi mchele uko wapi? Mchele utoke wapi? Nyama tunafanyaje? Wewe na nani? Huku kuumizana jamani, hakika huku ni kuumizana. Ukiangalia Uislamu ni dini ya rahma, na hakika katika maeneo ambayo rahma inadhihiri ni pamoja na hili la watu kufiwa. Wanatakiwa wahurumiwe, waliwazwe, sio kuongezewa gharama na ugumu wa maisha. Na watu hawajali bana, kuwa mnyonge utakavyokuwa, ukifiwa wanataka wale hapo hapo kwako. Wanajua kabisa huyu jamaa hajiwezi, hoi bin taabani, lakini wataganda pale mpaka wanafamilia mtajipanga, jamani, sasa watu wafanyaje? Twende hata kwa mzee fulani tukakope kilo 50, tukakope lita 10, tukakope hiki, baadaye tutajipanga. Na wafanya biashara wakishajua fulani kafiwa, haoni ajizi kumkopesha, japo wanajua hana uwezo wa kulipa, lakini wanajua kwa sababu kafiwa huyu atafanya namna, ataitoa tu hela. Kadhalika katika bid'a ittikhadhu dhiyafa lilmayit fi al-yawm al-awwal was-sabi wal-arba'in wa tamami sana. Malimati haya sasa anaitwa siku ya kwanza, siku ya saba, 40 na haulu, baada ya kumalizika mwaka watu wanakusanyika wanaupiga mpunga. Siku ya kwanza kuna mpunga hiyo wakishatoka makaburini, Siku ya saba Kuna mpunga ndio panakuwa na nini, halili au kinaitwaje kile? Halili inasoma kipindi gani? Mimi sijapita pita sana kwenye bid'a jamani, nisaidieni. Yaani kuna watu unajua hapa kwa umri wao hakuna kigeni hapa katika hivi ninavyovieleza. Kwa hiyo siku ya saba watu wanakusanyika, mpunga tena unaliwa 40. Sikia leo ndio tuna 40. Na kuna watu wanajali hivi vitu. Mtu anasafiri kutoka hapa hadi Kigoma, nini naenda kwenye 40. Ah! Watamami sana. Na kuna ule mpunga sasa wa kukamilika mwaka, wenyewe wanaita haulu ile. Patachinjwa kama ng'ombe na wali wa kutosha, watu wajipige. Bid'a hiyo. Bid'a 112, ittikhadhu ta'ami min ahli almayit awwal khamis, kula chakula kutoka kwa wafiwa alkhamis ya kwanza tangu msiba utokee. Yani kama kafa leo, mpunga utaliwa kesho. Kama kafa Ijumaa, tunasubiri alhamisi ijayo. Hii sijui haitaje, lakini kuna baadhi ya watu wana utamaduni huu. Kadhalika katika bid'a, ijabatu da'wati ahli almayit ila at-ta'ami, kuitikia mwaliko wa wafiwa pale wanapowaalika kwenye kula ni bid'a. Unatakiwa ukatae, bali zaidi wewe ndio uwasaidie katika kupata chakula. Sheikh alisema hili kwa maksudi, kwa sababu tuna dalili tunaweza tukajitetea kwamba haqqul muslimi ala almuslim sittun, haki za muislamu juu ya muislamu mwenzake ni sita. Miongoni mwa hizo, wa idha daaka fajibhu, akikualika muitikie. Sasa unaweza ukaalikwa ukaupige mpunga wa marehemu. Ijabatu da'wati ahli almayit ila at-ta'ami bid'ah, kuitikia mwito wa namna hiyo au wito wa aina hiyo ni bid'a. Kadhalika katika bid'a ni yale maneno wasemayo la yarfa'u ma'idata at-ta'am al-layali thalath illa alladhi wada'aha, hatainua meza ya chakula ndani ya siku tatu isipokuwa yule aliyeiweka. Yani atakayetenga ndiye atakayetengua, aliyeandaa chakula ndiye atakayeondoa vyombo. Sufra ile ambayo inaandaliwa ili watu wajipige baada ya siku tatu, atakayeondoa ni yule aliyeweka. Kadhalika bid'a 115, amalu zalabia au shirauha wa shirau ma tukalu bihi fi al-yawm as-sabi'. Zalabia hizi ni jamii ya vikangwa hivi, mfano vitumbua, kaimati, ndio hizo kina zalabia, mpaka mandazi yanaingia kwenye zalabia. Amalu zalabia, kutengeneza kaimati, tuseme hizo kaimati Au shirauha, au kununua, wa shirau ma tukalu bihi fi al-yawm as-sabi', na kununua vinywaji ambavyo labda vitatumika kulilia hivyo hizo kaimati siku ya saba. Ndio yale malaji ambayo huanza siku ya kwanza, siku ya saba, siku ya 40 na siku ya au na baada ya mwaka. Kadhalika katika bid'a alwasiyatu biittikhadhi at-ta'ami wadh-dhiyafati yawma mautihi au ba'dahu, ni kuacha wasia kutengeneza chakula na kuwakirimu watu siku ambayo mtu atakufa au baada ya hapo. Wengine huacha wasia kabisa kwamba nikifa jamani, kabla sijazikwa paliwe pilau ya haja, au nikifa siku ya pili tu lazima paliwe pilau ya maana. Wasia wa namna hiyo ni wasia usiofaa. Lakini cha ajabu zaidi, inawezekana anayeacha wasia haachi na bajeti, anatuachia tu wasia wa gharama. Ndio maana aliandika mwandikaji katika hao wanaoamini katika kusafirisha maiti, anasema jamani, yeye wakati mnaacha wasia kwamba mkifa mkazikwe vijijini kwenu, wacheni na bajeti kwamba milioni hapa mtanisafirisha, lakini hujaacha kitu, watuachia tu wasia tutumie hela zetu. Hatufanyi hilo, iwe itakavyokuwa ni haramu, sawa na ataacha bajeti au asiache.
Wasia kwamba nikifa paandaliwe malaji siku ya mauti yangu au siku ya pili, bid'a. Wa bi'itai darahima ma'duda liman yatlu alqur'ana liruhihi au yusabbih lahu au yuhallil, na kuandaa sadaka ya vijipesa kidogo kwa yule ambaye atakuja kuisomea roho yake Qur'an au tasbihi au tahalili. Ndio hizo halili hizo. Na kweli bana, wanaosoma hivi vitu kuna vijipesa wapata kidogo, angalau vocha na hela ya mandazi wapata. Hili sawaan linafanyika kwa wasia au bila ya wasia halifai. Na atakayeacha wasia juu ya hili, na maana ameacha wasia watu kufanya bid'a. Kwa hiyo ni kwa wale watakaokuwa hai baada ya huyo aliyeacha wasia kufariki, ni juu ya wale waliobaki hai kuto kutekeleza wasia. Sababu kila wasia ambao ni kinyume na sheria ni batili, la tu'tabar, hauzingatiwi wasia huo. Ni kipengele muhimu sana tunatakiwa tukitambue. Kadhalika katika bid'a nambari 117, alwasiyatu bi an yabita inda qabrihi rijalun 40 layla au akthara au aqalla. Nani afanye hiki kitu? Watu wanahusia vitu vya ajabu ajabu. Alwasiyatu bi an yabita inda qabrihi rijalun, wapo wanaoacha wasia kwamba yeye akifa pale kaburini wanaume walale pale 40 laila, siku ngapi? 40, au akthar au aqalla, au zaidi ya hapo au chini ya hapo. Huu mgumu huu, labda uombewe na mganga, lakini katika hali ya kawaida waganga kweli wanatoa maelekezo magumu na watu wanatekeleza ya kishirikina. Watu wawe wanampenda maiti watakavyompenda, wakishamaliza kuzika wanatakiwa watawanyike, kila mtu akaendelee na maisha yake, maana huyu ameshafika kwenye makazi yake. Tumalizie na bid'a 118 kwa leo. Waqfu al-awqafi la siyama an-nuqud li tilawati al-Qur'an al-azim, kuweka wakfu fungu la mali hasa pesa kwa ajili ya watu kuja kusoma Qur'an, au li an yusalli an-nawafila au li an yuhallila au yusalli ala an-nabi wa yudi thawabahu li ruhi al-waqif au li ruhi man zarahu. Yani kuna watu hutenga pesa kwamba hizi ni kwa ajili ya dua, wataitwa watu wasome Qur'ani, wanamegewa kidogo tahlili, wengine wanakuja pale wanamswalia Mtume kwa lengo kwamba thawabu zimfikie nani? Huyo maiti au atakayekuja kumtembelea maiti. Kwa hiyo panatengwa fungu kwamba hili fungu ni la dua kwa ajili ya maiti. Imepita wiki hivi, umesikia wameitwa watoto wa madrasa, haya Qur'ani hapa, msomeni mzee Qur'ani. Inasoma Qur'ani, watoto wanapigwa wali, kila mmoja ataondoka na 1000 2000. Pita tena mwezi mwingine, wanaitwa wengine, wanakuja kumswalia Mtume pale, inawezekana mpaka dufu likapigwa. Thawabu ziende wapi? Kwa maiti. Thawabu za dufu, dufu tangu lini likawa na thawabu? Yaani walio hai wenyewe wakipiga dufu wapate thawabu, wapate maiti. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ya bid'a ambayo yanafanyika. Tukomee hapa kama tulivyosema, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza bid'a nambari 119, tukiwa bado tuko kwenye anwani at-ta'ziya wa mulhaqatuha, tanzia na yale yahusianayo na tanzia. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.